Ya kuchagua, ya kutembea na Mungu, ama Mungu kumuita afanye kazi pamoja nami, ama nimpe Mungu nafasi ya kukuja katika maisha yangu na afanye vile makusudio yake yalivyo. 1 mstari wa 25 Biblia inasema, because you disdained all my counsel and my reproof you ignored, in my turn I will laugh at your doom. Kuna mambo Mungu ametupa tufanye. Ametupea nafasi ya sisi kuchagua njia yake yenye anataka ile nzuri. Na wakati mwingine maisha yetu na mazingira yetu wakati mwingi haikubali sisi kutembea katika njia zenye Mungu anataka. Na unajua wakati huo ndiye inakupea nafasi ya Mungu kutokupa nafasi nzuri ya wewe kusucceed katika maisha yetu. Wakati mwingine vitu yenye tumepitia ndani nyingi ni makosa yenye tumekosa, ni kutosikia sauti ya Mungu yenye ametupea tusikize. Unapata sisi tunapenda mambo ya kiulimwengu ambayo inaenda pamoja na sisi. Things that are favoring us. Labda unataka kukula huna uwezo. Unajua, if you live in ignorance, ignorance ni ile hali ya kutotaka kujua Mungu anasema nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Baadaye you will regret, na unajua hakuna mtu atafanya nini, atakusaidia. Mungu atakuja tena akupembeleze. Amen.
Amen.
So mashauri haya katika kitabu cha Proverbs mimi inanipa nafasi ya kujua ya kwamba nina sehemu kubwa sana ya kucheza ili Mungu naye asimame pamoja na mimi. Kuna huyu mtumishi wa Mungu Daudi akitufundisha kuhusu mambo ya kiungu, akawa anaonyesha vile mambo ya Mungu inavyoenda. Anasema ametupea nafasi 24, because I have called and you refused. Kuna wakati Mungu huitana. Masikio yetu si ya kusikia tu mambo yenye wanadamu wanafanya, si mambo ya kusikia tu vitu vyenye vinafanyika na kibinadamu, bali masikio yetu kwa ukubwa ilipeanwa ili tuwe tuweza kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Na usipojiweka kwa mazingira ambayo Mungu aweza kukuzungumzia, Mungu anaweza zungumza kwako na ukose kusikia na ukose kujua na uendelee kuita Mungu na kumbe bado anakuongelesha. Na pia watu wengi tumependa kuliitia jina la Mungu na kuomba, but hatupati nafasi ya kusikiza hata baada ya sisi kuomba. Si kila kitu tu tutaamka asubuhi na kuomba, Baba nipe, Baba unipe, nina watoto, nina rent, Baba ninahitaji shamba, nahitaji afya. There is time pia you need to listen. Amekubali, amekataa, amesema ngoja. Na hiyo italingana na how you perceive mambo ya Mungu. Wakati mwingine hata tunalazimisha Mungu kufanya vitu. Niliwaambia kuna wakati wana wa Israeli walilazimisha Mungu. Oh, kule Misri tulikuwa tunakula, tulikuwa tunakunywa, tulikuwa tuna watermelon, sijui garlic, sijui nini, sufuria kubwa, vitunguu. Mungu amewapea vitu vizuri, but now wanakumbuka vitu ambavyo havileti umaana kwao. Bwana asifiwe. Ya Mungu alifanyaje?
Amen.
Akawapea nyama, lakini akawapea nyama ya kuwatesa.
Mm.
Mungu anaweza kupea, unaweza itisha kazi, uitishe na kumbe Mungu kuna kitu anataka.
Mm.
Alafu anakupea kazi ambayo it will never benefit you. Kazi yenye, Bwana asifiwe, inaweza kupea tu chakula peke yake.
Amen.
Hakuna saving utafanya, utaweza kusomesha mtoto, hata kununua nguo inakuwa shida. But ukitoka asubuhi unasema unaenda wapi?
Kazi.
Kazi. But in the end, in the evening, kisa na kazi yenyewe unafanya nini? Tumefanya kazi leo kabisa. But ukikaa chini ufanye benefit ya hiyo kazi, hakuna chochote. Bwana asifiwe. Ni vizuri kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Ni vizuri kujua kutembea katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Wakati mwingi sisi tuna struggle mambo mengi, kwa sababu wakati mwingine hatujui mapenzi ya Mungu ni gani, hatuwezi kumtafuta Mungu vizuri tumuulize. Unajua Mungu anataka kuwa rafiki yako. Mungu hayuko mbali na sisi. Mungu ako tu karibu na sisi, we can communicate. Wakati ule Musa anaongea tu na Mungu wakitembea. Bwana asifiwe.
Amen.
Abrahamu anamwambia unaenda wapi? Anamwambia naenda Sodoma. Niende nione mambo yenye watu wanasema kama ni nini, kama ni ukweli. They just talk because ni marafiki. Tunahitaji kufanya Mungu kuwa rafiki yetu. Kuna kitu anaweza kataa tujue amefanya nini. Kuna kitu anakubali tujue amefanya nini?
Amen.
Amekubali. Kuna kitu anasema ngoja tujue, anasema
Ngoja.
wait patiently upon the Lord. Ngojeni Mungu kwa nini? Kwa subira. Na tukimngoja anafanya nini? Anakuja. So kuna wakati sisi si rahisi kusikia shauri la Mungu. Ndio unaona Mithali 1 mstari wa 24 inaanza mstari wa 24 inasema because I have called. Nani aliita? Mungu. Kwa sababu niliita. Amen.
Amen.
Kwa sababu nimeita nanyi mkakataa. There is time Mungu huitana. But sisi kwa njia zetu vile tunavyofanya vitu huwa tunakataa.
Mm.
Amen.
Amen.
Kwa mfano tuliumbwa ili tumwabudu nani?
Mungu.
Lakini sisi tunaonanga tuliumbwa tufanye kazi, tujenge nyumba, tuwe na maisha mazuri. Tunasahau lengo kamili la Mungu kufanya nini? Kutuumba. It was not because tunahitaji kuishi duniani tu enjoy. Na akatupea tu dunia ambayo ina mateso ili hiyo mateso ikusaidie umjue nani?
Mungu.
Sio kutuangusha. Amen.
Amen.
Kasema because I've called and you refused, I have stretched out my hand. Nimeondoa mkono wangu. Na wakati Mungu ameondoa mkono, ikana tujue tumrudie haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumuombe msamaha, tumwambie Mungu tulikuwa tumekosa na sasa tumerudi. But sisi huwa tunaendelea tu na njia zetu. Umepotea njia na unaendelea kupotea tu kufanya nini?
Potea.
Ukienda. Anasema nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu. Kuna wakati mtu atakingi kelele. Bwana asifiwe.
Mm.
Napata tu mtu anasema, yaani Mungu akikupenda naambia tu Anita kuja. Alafu wakati anafanya hivi, alafu unauliza mimi, mpaka unaangalia nyuma hakuna mtu yote pale, unauliza ni mimi. Na it's you, amesema tu Anita kuja. Bwana asifiwe. So kuna wakati Mungu hunyosha nini?
Amen.
Sema mwanangu kuja, tunataka kufanya nini? Kuongea ama nataka kupea kitu fulani, na sisi tunataka kelele. Tukiwa na njia za Mungu, Mungu huwa kuna wakati anafanya nini? Anaita tu. Ambia mtoto yangu kuja. Kuja nataka kukupea, kuja nataka kukuongelesha, kuja nataka kusimama pamoja naye. So kuna wakati Mungu hunyosha mkono, lakini kwa sababu pia macho yetu inakuwa na giza, masikio yetu inakuwa na shida, wakati ananyosha hata macho yako iwezi kupasivi ya kwamba anaita mimi. Nataka our eyes to be very much sharp kwa mambo ya nini? Ya kiungu. Amen.
Amen.
Oh, Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 26. Biblia inasema but ye have set are not all my counsel, and I would none of my reproach. I would none of my reproach. Nasema mbali mmebadilisha shauri langu. Alafu nini imefanyika? Wala hamkutaka nini? Maonyo yangu.
Kuna wakati Mungu hupeana mashauri. Bwana asifiwe. Labda pitia hii njia, usipitie hii njia, usifanye hivi. Mashauri yake inaenda na commandment, 10 commandment na vitu vingine vingi ambavyo Mungu ametupa, usifanye hivi. Kwa mfano usiue, amen. Usimwabudu miungu mingine ila mimi Mungu Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo ndio mashauri anatupea. Haleluya.
Amen.
Usitamani vitu vya jirani yako, anaanza mke, ng'ombe, sijui nini, shamba. Amen. But unaona hizo ndio vitu tunafanya. Tunasongesha mipaka, tunanyang'anya watu mashamba, tunawawekea vitu vya uongo. Amen. Na tunatamani uko na kitu yako pia unaenda unatamani ya mtu mwingine. Na hizo vitu zinapotosha njia zetu. Ndio naona anasema bali mmebadilisha shauri langu, wala mkutaka kufanya nini? Mkutaka maonyo yangu. Wakati amesema usifanye hivi, inaenda tena unafanya, hata uombi msamaha, hata unyenyekei. Bwana asifiwe. Huwa unafanya mnakwaruzana ama mnabishana. Unajua Mungu si mtu ya kubishana na si mwanadamu, si ni kweli? Mungu ni wa utukufu. So wakati anasema hii na wewe ufanye, ni kama mnabishana na yeye. Na wakati Mungu anaona ni kama mnabishana, Bwana asifiwe, kuna vile anavyofanya, kwa sababu mwanadamu ni mdhaifu tu. Amen.
Amen.
Anaachilia magonjwa, anaachilia watu wakutese, vitu haviwezi enda vile unataka, maisha yanaharibika. Bwana asifiwe. Unapata vita katika maisha yako, haviwezi kukuisha, hawezi kukusaidia kupigana kwa sababu hukusikia shauri lake. Bwana asifiwe. Wala maonyo yake kufanya nini? Hukusikia. Ni vizuri kama kanisa, kama watu wa Mungu, tuweze kusikia maonyo ya nani? Ya Mungu kupitia kwa neno lake. Amen.
Amen.
Tuweze kusikia pia nini? Shauri lake kupitia kwa neno lake na kupitia kwa viongozi ambayo labda amefanya nini? Ametupa. Wacha tusome mstari wa 26. I also will laugh at your calamity. I will mock when your fear comes. Anasema kuna wakati utahitaji, kuna wakati maisha yako yatahitaji Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mwingine tukiwa na nguvu, tukiwa na nafasi, huwa tuangalie mambo ya Mungu. Amen. Lakini wakati tuko na shida, wakati magonjwa ambaye daktari amekuambia haya magonjwa hainanga tiba, unahitaji tu kujidhibiti. Mungu wa miaka yenye amekupea ufanye nini? Sasa hapo ndio unaanza kutafuta nani? Oh, amen. Hapo ndio unaanza kusema ushirika iko wapi? Maombi iko wapi? Pastor, maombi ya kufunga iko kweli mwezi huu? Pastor, ibada ya asubuhi inaanzanga saa ngapi? Hata hujui inaanza saa ngapi. Sasa unaanza kuuliza, na pastor, ibada ya asubuhi inaanzanga saa ngapi? Sasa nao wakati unakuja na hitaji, Mungu naye amefanya nini? Amejiondoa. Wakati hauna haja na Mungu, wakati Mungu anahitaji haja na wewe, na wewe hauna haja na yeye, atakuja kuachana na maisha yako, aanze kushughulikia vitu vingine. So wakati unakuja kumtafuta, Bwana asifiwe, itabidi uwe na nafasi kubwa sana ya kutompata, kwa sababu already ulikataa njia zake, ukakataa maonyo yake, ukakataa shauri lake. Sasa yeye akajiondoa kwa mambo yako. So unapata watu wengi hapa nasema tu nikimuita Mungu ataonekana. Kuna wakati utaita Mungu atafanya nini? Hataonekana, kwa sababu wakati ulihitajika hukufanya nini? Hukupatikana pia wewe. There is time utatafuta Mungu anakuwa mbali na wewe. Ndiye anasema, na mimi niliposoma hii mstari ilinipea changamoto kidogo, especially 26. 26 Swahili nasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Yaani wakati umepata shida, sasa Mungu shuka tu, Mungu onekana tu, Mungu nimekuja, Mungu mimi ni mtoto yako. Atafanya nini? Alikuwa amekaa mahali anacheka tu vile unavyofanya.
Anacheka tu vile unalia na kupiga magoti na kulia, yeye naye anafanya nini?
Anacheka.
Anacheka, anafurahia. Nilimuita akakataa, nikamwonyesha njia zangu hakuenda, nikamuonya hakuonyeka. When you suffer, not kila wakati Mungu anasikia uchungu. Wakati mwingine Mungu anafikia tu mahali anaona hata si Marini alijifanya ako na nguvu. Si wakati ule alikuwa na pesa mingi akanidharau. Si wakati ule hata nilimuita hakukuja. Wakati nahitaji anifanyie kazi yangu hakukuja. So wakati unaanza kulia, Baba magonjwa inanifinya, Baba niondelei magonjwa ya moyo, Baba ponya moyo wangu. Mungu naye anafika mahali anashughulika tu na shughuli zingine, si lazima atakusikiza. So unapoingia, unapofuata mambo ya kiungu, pia fuata maonyo ya Mungu, fuata shauri za Mungu, fanya mapenzi yake, na wewe utakapolia atakuwa mwepesi wa kusikia sauti yako. Mstari 26, mimi nami nitafanya nini? Nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Wakati unakimbia nasema, Mungu niokoe, Mungu nisaidie, Mungu simama na jamii yangu. Na wakati ule hukutaka kufika penye Mungu hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema naye atadhihaki wakati uko na hofu. Yaani wakati unahitaji, mambo yamekusonga, hakuna mtu wa kukusaidia, naye anafanya nini? Kudhihaki ni kufanya nini?
Kama kejeli.
Dhihaki ni kufanya nini? Amesema first, mimi nitacheka siku ya msiba wenu na nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Dhihaki ni kufanyaje? Amen.
Amen.
Kucheka, it's to laugh. Alafu dhihaki ni mock. Mocking ni kama kusimama tu hapo to see how you'll do it.
Usaliti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kusimama tu hapo wakati unapiga magoti ukilia, naye kazi yake ni kuangalia tu. Amen. He doesn't act, he doesn't do anything. Hakusupport, hakupei nguvu. Sasa wewe unapiga hapo, unapiringika, unafanya nini? Na anafanya nini?
Anakuangalia.
Anakuangalia tu. So not every prayer tunaomba ati itafika. Lazima uwe una njia zako na za Mungu ziko sawa. Ndio naona watu wengi, Bwana asifiwe, watu wengi saa hii washughuliki na mambo ya Mungu.
Amen.
Watakapokuwa na hitaji watakimbia, wanataka Mungu. Hii ni wakati wako wa kutafuta mapenzi ya nani? Ya Mungu katika maisha yako. Mstari wa 27. Biblia inasemaje? When your fear comes and desolation and your destruction comes as a whirlwind, when distress and anguish comes upon you. Na anasema hofu yenu ifikapo kama tufani na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu itakapowafikia. Kuna wakati in life, kama ungali mwanadamu, lazima hofu itakushika siku moja. Lazima utafika mahali penye unaona nguvu zako hazifanyi nini.
Azitoa.
Hata kama ulikuwa na fedha, hata kama ulikuwa na kazi nzuri, wengine tulikuwa na afya nzuri kabisa, sometimes unafikiri hutawahi gonjeka. Unafikiri wenye wanagonjeka walikosea Mungu. Kuna watu hawana hata chakula. When they don't have, unafikiri wewe uko nayo, wewe ndio ulijua kutafuta. No, Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya nguvu za Mungu na mapenzi yake that you can eat. Kuna mtu hata ako na chakula na hawezi kumeza. Kuna mtu ako na nyumba nzuri, halali ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu ambaye wana kila kitu, but hiyo vitu vyote havina faida kwao. Because we just need God. Tunahitaji tu Mungu katika maisha yetu. Amen.
Amen.
Hata kama uko na kila kitu, hata kama vitu yako inaenda vizuri, hata kama we don't need anybody, but we need God. Amen.
Amen.
Ninasema ninamaanisha kuna wakati tutakuwa na hofu. Kutafika tu mahali protection yako inapotea. Vitu vyenye ulikuwa una viaminia ama vinakukinga, vinafanya nini? Vinakosa nguvu. Hizo nyumba zenye unaona mzuri area yenye unakaa. Bwana asifiwe. In the near future 10 to 20 years, walikuwa wanaona ni makovu ya nyumba.
Amen.
Walikuwa hakuna mtoto atakubali kuishi kwa hiyo nyumba. Amen.
Amen.
Watataka kujenga nyumba ya kisasa. Inamaanisha kila kitu inabadilika. Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hofu siku moja itakuja kuja katika maisha yako, and you will need God. Number 2, misiba. Misiba ni wakati tuna maneno magumu katika maisha. Saa hii you can be good, unaweza kuwa uko smart, uko sawa, but kuna wakati mambo haitakuwa sawa. Amen.
Amen.
Anasema na misiba yenu ifikapo kama kisulisuli. Unajua pepo kisulisuli inaangukanga tu na inaanza kupingika na kutoa manyumba. Bwana asifiwe. Na kutupa mapaa nje na kwenda na manguo na kubeba kila kitu, haipangingi. Then in life kuna wakati vitu vina happen tu na si vitu vizuri. Na wakati huo unahitaji nini? Protection. Wakati ule unahitaji Mungu, si mwanadamu. Mwanadamu atakuletea pesa, mwanadamu atakaa na wewe, lakini msiba ikiisha, kila mtu anaenda kwao. Unahitaji tu Mungu sasa. Uhusiano wako na Mungu is very important. Wanadamu atakuacha. Utakuwa na mpenzi yako atakuacha. Utakuwa na watoto, vijana kwa wasichana, wataenda kuishi maisha yao. Wengine wataenda Mombasa, wengine wataenda Nairobi, wengine wataolewa waende ng'ambo. You'll never reach them. Wewe utabaki tu wewe, hata kama ulisemanga niko na familia, niko na watoto, Mungu sasa niko na jamii. Jamii siku moja watoto watafikisha 20 years, 25, they will go away. Utabaki wewe peke yako. Na uhusiano wako na Mungu, it will be very important for you. Wakati mwingine mali zinatudanganyanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine mali tunakudanganyanga. Mpaka hata tunaenda kung'oa maragwe siku ya Jumapili ya kumwabudu Mungu. Pastor nikiwacha, mvua inanyesha, maragwe yangu itafanya nini? Itaharibikia kwa nyumba. Na mimi nakuuliza, ukiwa mgonjwa utaenda kung'oa? Huwezi kunijibu hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu uko na uzima ndio unaona inaweza fanyika hiyo siku. But kuna wakati Mungu anaweza kunyima hata hiyo siku yenye uko nayo. Amen.
Amen.
Maana it depends on God kwa sababu ya maisha yako. Biblia inasema nini? Wakati misiba zitakuja, alafu pia wakati dhiki. Dhiki ni wakati shida baada ya shida nyingine. Yaani shida zinafuatana. Labda uko mgonjwa, pia watoto wamefukuzwa shule, pia umefungiwa nyumba, tena amekata stima, tena amekata maji. Ni misiba, ni dhiki. Shida baada ya nyingine. Wakati mambo yamekuwa mazito, unahitaji nani? Mungu. Kuna wakati katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza. Na ningelipenda tu kama mtu angeliweza kusoma, ndio tutaendelea mahali pale, ingekuwa mzuri. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza. Kuna wakati mtu anajipata katika njia panda. Njia panda ni inamaanisha nini? Wakati shida zako hazina suluhisho.
Wakati umejipata kwa hali ambayo fedha haziwezi kukusaidia, marafiki hawezi kukusaidia, hali yako haiwezi kukusaidia, ni nini utafanya? 20 verse 1.
Inasema ikawa baadaye
Ikawa baadaye.
wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
Yes. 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 Yes.
2 Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu kutoka ng'ambo ya bahari, na tazama, wako katika Hasason Tamari, ndipo Engedi. 3.
Amen. Amen.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma verse 1 inasema, inaonyesha kuna maadui zaidi ya wanne.
Yeah.
Wametokea pande zote, wengine mbele, wengine nyuma, wengine kando na kando, na wote wamekuja kwa mtu mmoja. Inamaanisha in life kuna vitu vinaweza kukukumba ambavyo si mzuri na si kitu kimoja. Kiangalia huku rent inakuhitaji, kiangalia huku school fees inakuhitaji, kiangalia huku hata huna chakula, kiangalia upande ile nyingine, Bwana asifiwe, labda magonjwa imefanya nini, imeingia, na huko katikati, na wewe ndio unahitajika. Usiseme nina nguvu, usiseme nina fedha, usiseme nina ndugu yangu mkubwa kwa serikali, usiseme mimi najuana na president. There is time president hawezi kukusaidia. Uhusiano wako na Mungu ni ya muhimu sana katika maisha yako. Yehoshafati anapata maadui zaidi wa nne, wote wametoka pande zote, wote wanataka kupigana na yeye. Amen.
Amen.
Hata kama ni wewe Maureen, utatoka na panga ama na mkuki ama na fimbo ama na bunduki. Biblia inasema Yehoshafati alifika mahali akafanya nini? Akarudia Mungu akamwambia ni wewe tu, na akaanza kumwabudu Mungu na akaomba. Lakini kumaliza maombi, maadui zote walikuwa wamefanya nini? Wametoweka. Inamaanisha nini? Tunapoingia katika shida ambayo tunategemea Mungu, Mungu anakuwa suluhisho. Mambo yanakuwa sawa. Mimi sijui unapitia hali gani ya siku ya leo. Huenda hali yako si nzuri. Umejaribu watu wa kukusaidia, hawajakuwa na uwezo. Umekimbilia wanadamu, wamekuaibisha. Umejaribu vitu vyote katika maisha yako, hakuna chenye kinafanya. Na mimi nataka kukwambia siku ya leo, usitegemee mwanadamu. Labda uko nyuma kuna vitu ulifanya vyenye vinafanya Mungu hawezi kukufikia haraka. Wakati mwingine Mungu anaitana, unajiweka busy. Saa zingine Mungu anahitaji tu akuone ukimwabudu, ukawa busy siku hiyo, ukafanya shughuli zako. Sasa wakati unamtaka yeye naye anakaa mbali kidogo. Amen.
Amen.
Tunahitaji kutegemea Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Licha mambo labda haikubali, licha hata hali si nzuri, lakini tusikose kumtafuta Mungu. Labda wakati mwingine Mungu amekupea maisha mzuri, isikupumbaze. There is time things change. Mambo inaenda inabadilika. Ulikuwanga na afya uendi hospitali, utajipata umelala kwa kitanda hospitali. Kuna watu wanakupea saa hii kitu, itafika wakati hawatakupea. Uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Tulikuwa tunakutana na wachungaji siku nyingine tukipashiana mashauri kidogo. Sema wakati mwingine wachungaji huwa wanaambia washiriki, jiconnect na hii madhabahu. Jiconnect na hii madhabahu itakuokoa. Let me tell you, watu wa Mungu, don't connect yourself with the altar. Connect yourself with God.
Amen.
Jua Mungu wako.
Amen.
Jua Yesu wako.
Amen.
Madhabahu ukiconnect hapa, alafu wakati tutahama twende kwa hiyo madhabahu ingine, utajidisconnect tena hapa tena upande ipande ingine. Salamia kwa jirani. Kuna vitu saa zingine neno la Mungu ni la muhimu katika maisha yetu. Ukiconnect na Mungu, akibadilika anabadilika na wewe, akisonga na wewe. Ukijiconnect na madhabahu wakati